Matumaini yangu ni kwamba umzima wa afya, mpendwa msikilizaji wa kipindi Maoni Yako. Maoni Yako, kipindi kutoka shirika La Benevolencija ya Grands Lacs ambacho kinazungumzia kuhusu kuishi pamoja na kuhusu utatuaji wa mizozo kwa amani katika nchi za maziwa makuu. Wiki huu katika kipindi chetu, mpendwa msikilizaji, tutagusia mada inayosema jinsi gani kuwatendea wengine kwa heshima hata kama hawako kwenye kundi lako la utambulisho.
Wapendwa wasikilizaji wa kipindi Maoni Yako, mchezo wetu wa kuigiza umeanza na uchokozi wa Kipasi dhidi ya dada yake Merveille. Kipasi haelewi ni kwa nini Merveille anaendelea kumsaidia ama kumsapoti mwalimu ambaye ni mgeni ama etranger, na zaidi kisha madharau ambayo mwalimu alimuonesha kwa kutokuitika kumuoa. Kwake anaonesha mwalimu ni mbaya kama wageni ama waetranger wote. Ila Merveille anafahamisha kaka yake kwamba ingawa mwalimu alimvunja moyo kimapenzi na kikazi, Kipasi ana haki ya kumutusi bila sababu kuhusu uraia wake, na kutamani kumwelewesha Kipasi kwa kumupa nukta fulani fulani zilizopelekea santre ya mwalimu kwa kuweza kupata tuzo ama prix.
Wasikilizaji wapendwa, mara nyingi tunaruhusu hasira na chuki kutawala mioyo yetu na kuathiri hukumu yetu kwa wengine. Mfano wa Kipasi ni mmoja. Watu wengi kwa sababu ya migogoro, kwa sababu ya kinyongo, hupigana na wengine kwa sababu ya utambulisho wao hadi kutotambua sifa za wengine na sio wavumilivu kwao. Hata hivyo, ni muhimu kuwa makini na kile kinachofanana hata na wale ambao hawakubaliani nasi. Hali ni dhariri hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi ambapo watu hawana itikadi sawa ama ideoloji politiki moja ya kisiasa.
Pendo wasikilizaji, msisite kutuma ujumbe ama maoni yenu kwenye namba yetu +243 99 90 91 101. Mnaweza vilevile kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook ukiandika tu maoni yako. Mimi Gilen Kavira toka mji wa Goma, naye Koleta Lima toka mji wa Bukavu, tunakutangazia kipindi hiki kipya Maoni Yako.
Kwa nini mwanadamu katika maumbile yake anapata shida kusahau ubaya aliyofanyiwa na jirani yake, hasa wakati yeye si mwanachama wa kundi lake la utambulisho? Tuliuliza wenyeji wa Luvungi kuhusu hili. Fuata majibu yao.
Kitu kinachotumana watu hawawezi wakasahau kile ambacho wametendewa na wale watu wasio wa kabila lao ni kuona kwamba ile kosa, na wakati unalitendewa na ambaye sio wa kabila lenyu, kulisahau inakuwa vigumu. Mara kwa mara huwa unaona tena wale wale watu, unawazia kama ile ile tena kitendo kinataka kufikia, na ndio maana kuisahau haiwezi kusahaulika. Na tunasema kosa ni kosa, na kuna kosa lile ambalo linaweza jitokeza, kosa ambalo ni kosa la kabambi sana, ambalo la kuweza kuleta hata mtu ile kosa likutendea likutraumatize, na wakati linakuletea traumatisme ya mtu, unapowaona wale wale watu waliokutendea, labda ni wandugu zao waliokutendea ile kosa, mara moja unakumbuka ile kosa, na ile kosa na wewe inakuletea tena kukuumiza, kukumbuka jinsi walikutendea ile makosa. Msamaha huja na wakati. Kuna kosa ambalo unaweza ukafanyiwe na wewe pastor na unasamehe papo hapo, na kuna kosa ambalo wanaweza wakakufanyie, kusamehe inakuja na wakati.
Sababu mojawapo kwanza tuna naye ile undugu, yule kesho ama kesho yake anaweza geuka kuwa tena adui yangu. Ndio maana kumsamehe haiwezi kuwa rahisi kumsamehe tu hivi na kosa ishie pale, hapana. Sababu naweza nikamsamehe leo tena kesho narudilia. Ambaye ni wangu wa damu wa kabila moja ama tunachangia kitu fulani, yule ni rahisi kumsamehe na kuisha, sababu ni ndugu. Lakini yule ambaye iko ndugu yangu ana nia zake zingine tofauti na zetu ama yangu, bimaana kumsamehe inakuwa vigumu sana, ama kusahau yale ambayo makosa alinifanizia. Maana yeye hawezi fanizia ndugu yake yale ambayo amenifanizia mimi, sababu ameifanya vile sababu anajua mimi siko wa kabila lake na siko ndugu yake, ndio anaifanizia vile. Ndio mimi kuisaulika kabisa, ndugu mhariri, ni vigumu sana.
Kama mutu hakuwagi nasaulika mabaya ambayo wamemutendea mutu mwenye haiko wa kabila yake. Unaona, kwa leo kama tuko na problem ya kusiposahau makosa, unaendelea kutia makosa kwingine, ni kwa ajili ya ile ukabila kuwa mingi kwa mji wetu, si tu hapa kwetu Luvungi. Tunakamata watu ambao wanatoka ngambo na ngambo, na wakati amkuwa najuana mtu akutendea kosa, unaona saa vile Ile njo tabia yake. Na ukienda angalia kisiasa tuko na madifference individuelle, ile utafauti entre makabila njo inarenye sana hapa, na njo inaleta kusiposahaulika makosa ambayo mutu amekutendea. Na hiyo njo shida tunaishi ya ubaguzi, ile ubaguzi wa kabila na ingine.
Mahali pote ambapo nakuwa ikitegea sikio, tunaendelea na kipindi chetu. Katika kipindi chetu cha leo tunakuwa na mwanasaikolojia toka Paluvungi jimboni Kivu Kusini, Bwana Frederike Mundubushi anahojiwa na mwandishi wetu Felix Kambanza Ezekiel. Tuwasikilize.
Bo, hali inatuma inasababisha watu kusipokuwa na mapatano ama sasa ulisema confiance ama kuhurumia kufatana na mwenyewe alimkosea, ni hali ya kusipojua ndugu na rafiki ni nani, kwa sababu kimaisha kila mtu anakosaga, hakuna mtu mwenye iko mtakatifu, hata maandiko inayasema. Ndio mwenzako anaweza kukukosea, unapasha kumsamehe juu na wewe unakosaga, lakini kuna watu wakati wanamkosea yeye anakamata ile kosa ya ule mtu, niveau ya affection ya upendo gisiko kidogo muroho yake, na njo maana anaona kosa ya mwenzake kama ni ya kabambi. Kwa uzito wa kosa unafatanaga na uzito wa mapenzi yenye uko nayo kwa mtu. Ukikuwa na mapenzi madogo kwa mtu na unaonaga kyote kenye anafanya unakikamataga ni kosa kubwa, ila batu nikuwa na yuaksi ya kujerele mizozo na kusame na kusahau. Ikikuwa na kwa kumzozo kidogo unakumbusha venye vilipitaga, njoo ile kukosa upendo.
Tunaweza fasiria namna gani hali ya watu ambapo wakati mgeni anafanya kosa watu wanakuwa na hali ya kumpiga na kusahau kwamba huyu mgeni anakuwa na haki zake?
Mbo ndiyo kufatana na makosa ngambo ya mgeni, batu yetuko tunasabu kuko makosa zezinaombaga tuzibebe ku justice, na sie watu makosa fulani juu mtu ni mgeni, hatupashi kwa tunajirendre justice, tujipatie sheria sie peke. Oro wakati mtu alifanya kosa, tunapasha kwa tunaangalia eske hii kosa inaomba ule mtu tumukamate. Mgeni ni rafiki na ni ndugu. Leo unaweza ona kwa mfano sisi tuko hapa Baluvungi, tunapata mtu mwenye anatoka Bukavu anafanya pakosa, tunamumaltraite, tunamfanya vibaya juu ni wa Bukavu. Ijapokuwa tunasababu kama ndugu ya mtu ni ule mwenye mnasaidiana kwa kujenga, kwa kuendeleshana vya vile. Mimi hapa nasema saa Mkristu na saa scientifique. Kwa Mkristo akukwe mgeni, kwa scientifique kila mtu ni ndugu. Juu hauwezi jua nani mwatakusaidia na nani mwenye atakuangamiza. Uko nazaliwa na mtu tumbu moya anakuangamiza, ila mtu mwenye alitokea fasi mwenye uko na yua na nakuokoa.
Ni kwa nini wakati wanakuwa na hali ya kuminimize au kusahau makosa ambazo wanafanyiwa na ndugu zao, ila makosa ambazo wanafanyiwa na wageni ambao haiko wa ndugu zao wanakuwa na ile hali ya kuziagrave?
Nivo ya upendo na makulture za zamani, batu walichiamo chachu mu batu ya kuonesha mtoto ko nazaliwa, banamwonyesha kabila fulani inakuoga mubaya, anamwonyesha kabila fulani inakuaga ya mubaya, kabila oro kakuna kabila ye inakuwa ya mubaya, mutu njo anakuaga mubaya. Kabila zote ni za mzuri. Mubarundi kuko batu bazuri na kuko batu babaya, mubanyarwanda kuko batu bazuri, muko batu babaya. Sirisi hawezi kala kugeneralize vitu parce que huyu ni Murundi, oh balituambiaga Barundi ni watu wa hivi, huyu ni Munyarwanda balituambia watu wa hivi ni Banyarwanda bako babaya, huyu ni Mufulero balituambiaga Bafulero banakuwa babaya. No, hatuwezi enda mwe. Sie ba sociologue, sie basomi, tunapasha kwa tunayua, tusiangalie kabila, tunapasha angalia matendo ya mtu. Kila mtu anahukumiwaga kwa matendo yake, na njo maana kuko batu balisa kwa mu maakili yabo balisatia hivi tu huyu ni Murundi, tutapatanaga na Barundi mpaka siku dunia itaisha. Eske Murundi hana damu saa yako? Murundi ni mutu, kuko Barundi bebako wanaendelesha Wakongomani. Huyo ni Mnyarwanda, mimi siwezi kuwa ndio. Kuko Banyarwanda leo, kama kuko Bakongomani bamwa wanaendelea, ni grâce ya Banyarwanda wanabasaidia. Kati ya ule ndugu yake Mfulero mwenye amsaidiage, ana ya ule Mnyarwanda mwenye ako na msaidia, anapata wenye abato watakula naye anajenga nani ndugu. Sie wote tunasemaga tulitokaga Mauganda, tukatoka Masuda, tukatoka manani. Abo Banyarwanda Barundi walitokaga wapi? Nabo kule kule Masuda, Mauganda, ma Egypte kule wakashuka na njo si.
Eske wageni wanakuwa na haki, na kama wanakuwa na haki, kwa nini hazihesabiwi?
No, mgeni iko na haki, mgeni iko na haki, na watu tunapasha kwa tunasabia haki ya kila mgeni. Mgeni tunapasha kumheshimisha na tunampatia droit yake kama mgeni na kama ndugu anajikuta iko kwake.
Mkoa mmoja hadi mwingine, twende bila kuchelewa hadi eneo la Masisi tulipokutana na Placide Bauma, wakala wa ONG Demain, yani Defensif de Développement et Droits Humains, ama mtetezi wa maendeleo na haki za binadamu katika eneo la Masisi. Kwake yeye, ukweli wa kuishi katika jamii zenye tamaduni nyingi na utambulisho mbalimbali unatuweka kwenye matatizo makubwa, lakini watu wanapashwa kujua kwamba kuna faida chache sana kwa wanajamii katika jamii hiyo na ambazo huleta maendeleo.
Makabila ziko nyingi, notamment Muhunde iko hapa, Muhutu, sijui Munyanga, kabila yote iko hapa. Na wakati yenye banaishi hapa wote mwingine, ni kusema kama kila kabila iko na tabia zake. Sema kama wakati yenye mamila zinakuwa mbalimbali sana ndani ya jamii zetu, bo tabia zinapasha kuwa tu tofauti. Mie kwa mfano naweza kuwa niko Muhunde wala niko Muhutu, tabia yangu haiko njoo yako wewe Muhunde. Mashida fulani fulani sa vile ma conflit unapasha kuwa tu haizi kusekana na inaomba kuchukuliana.
Bwana Placide Bauma, nini ndiyo inaweza kuwa hatari wakati wanamemba wa jamii wakiwa wa kabila fulani wakijisikia kuonelea ama kuneglige, kudharau kundi fulani la kabila lingine?
Shida yenye inaweza kuwa pale wakati yenye we Muhunde hauniheshimie mie Muhutu, we Muhutu hauniheshimie mie Munyanga, haujue kama Munyanga naye iko na haki sa vile yako we Muhutu. Ni kusema kama shida inaweza kuwa pale tu, hatutaelewanaka, tutazidi kupigana na itatuzalia matunda fulani yenye itatuma na mtoto yangu natakomana na mie Munyanga nikaishi na Muhutu, hatutaelewanaka tu juu matabia zetu vraiment hazikutanishi.
Je, kweli kuna faida ama avantage ndani ya jamii wakati mtu anashikiliwa kama mwingine, yaani usawa, kunakuwa hiyo wanaita egalite? Namna gani kuelewesha watu ya kama faida ama avantage ni ya muhimu sana na zinakuwa nyingi sana kwa maisha ya mwanadamu?
Avantage yenye iko pale wakati yenye tunaishi pamoja, wewe ukijua haki yangu na mimi nikijua haki yako, pale kila kitu utakutana kiko sawa sawa. Ndio unaweza sema kwa mfano ukaenda kushamba, kwa mfano Muhutu iko Mianja, mie Muhude nikatoka hapa naenda lima kushamba kule Mianja, mwata nikaribisha ni Muhutu. Wakati yenye mlimo itakomala, mlimo itatusaidia shi wote, paske hata kama ndakuuzisha utauza kwa faida yako wewe, nami mwenda kamata makuta na mimi ndakamata makuta kwa faida yangu, na pale unakutana kila kitu, maendeleo inaenda inatuzogeza mbele.
Nini inaweza saidia watu kuongezea wengine makosa zaidi watu wanaotoka nje ya nchi, yaani les étrangers, ili ya kufikia lengo la kuhurumia wengine na kuishi kwa umoja ndani ya muji fulani ama nafasi fulani?
Mbo unaona hakuna kitu kenye kinachunga mzuri wala kinarahisisha kila kitu wakati yenye sina mafikiri ya mubaya ya kuwaza kitu kenye kishakapita. Kwa mfano naweza sema sa jinsi swate kulikuwa vita fasi fulani, boso ilikuwa mu 2005 2010, bo weye mwenyewe uliparticiper kule vita ofira miziro uko na unazala batoto yako kunyumba, unaelezea jamaa yako hivyo na batu fulani wanatufanyia kitu fulani, kisha unaenda unawafundisha vile ofira miziro mtoto naenda na komala na ile akili. Sasa kumbe wewe mwenyewe uliparticipe kule kitu, kama hakufundisha ule mtoto haezi jua vile, utakutana anaishi pamoja na wengine muhali yenye iko bien, collaboration inakuwa mzuri, na ile haezi kuleta madhara ndani ya jamaa zetu. Lakini inakuwa ya mubaya wakati umekumbusha kitu kile kishapita, ukilete tena leo mu 2023. Ndio maana vraiment mtu wa vile usiende unadharau mtu akusema juu huyu alitokea fasi fulani, huyu alinikutana hapa, mimi njo autochtone, mie njo, mie njo, mie njo. Hapana, usijipige ile kifua puisque mtu ajuake kumaisha. Mwanadamu ni mwanadamu, mwanadamu yuko na haki ya kuishi sawa mwingine.
Mpendwa msikilizaji, ni hapo ndipo tunahitimisha kipindi chetu Maoni Yako. Tulizungumzia leo kuhusu jinsi gani kuwatendea wengine kwa heshima hata kama wako kwenye kundi lako la utambulisho. Ukiwa na swali ama pendekezo, usisite kututumia ujumbe wako kunako namba zetu. Asante, tukutane wiki ijayo kupitia kipindi chako Maoni.